Gavana wa Nairobi Mike Sonko amemsuta seneta wa Kericho Aron Cheruiyot kwa kupendekeza kaunti ya Nairobi ivunjwe na kuwa chini ya serikali kuu.
Aidha, Sonko anamshangaa anayestahili kulinda maslahi ya kaunti ndiye aliye mstari wa mbele kuyakandamiza.
Ile ilikuwa ni haki ya kikatiba ya seneta Komaskas, tunamwita Komaskas, mtu ambaye hajielewi. Seneta rafiki yangu wa Kericho, nilikuwa seneta, nilikuwa na yeye kwa ile bunge ya seneta ambaye ilipita, na kipengele namba 96 cha katiba ya Kenya kinampatia kwanza nguvu ya kuwa na oversight, kuangalia public officers, state officers kama iko shida. Lakini pia kipengele hiyo hiyo namba 96 subsection I think 4, 96(4) pia inampatia senator power kuchunga devolution, kuchunga ugatuzi, kuprotect the interest ya kaunti zote. Mimi nafikiri kuna interest zingine senator rafiki yangu ambazo anaserve, but kwa leo sitaki kuongea hiyo, sitaki kumpinga. Hizo ni nguvu zake za kikatiba amepewa na katiba, lakini asizi abuse pia, asizi abuse kwa sababu Nairobi County iko na wenyewe, na hili ni swala ambalo linahitaji kwenda kwa kura ya maoni ama referendum, kwa sababu haezi, yeye ni seneta wa Kericho, haezi amulia wa Nairobi zaidi ya milioni 5, lakini ako na nguvu ya kuamulia watu ya Kericho. Nafikiri wako chini less than 1 million, ama you can see the difference between 1 million and 4 million and above.